Masala ya mtoto mchanga ambaye amezaliwa shekhe, lakini amezaliwa na mama yake, lakini ametoka mtoto wa ashafariki. Je, huyu mtoto anafanywa haya mambo manne kama mtoto wa Kiislamu anafanya mambo yote manne, ama huyu mtoto atazikwa tu hivi? Ni vipi hukumu yake shekhe? Ametoka pia hakulia, lakini amefariki.
Sasa unaona katika masala ya Sheikh Musa, hapa ndio kuna ikhtilafu, lakini pia hatutaki kwenda huko kwenye ikhtilafu.
Naam, naam, kweli.
Ikhtilafu ya vipi? Ya kwamba kuna wengine wanachuoni wakasema huyu mtoto ambaye kwamba amezaliwa amekufa tayari, kama ametia kelele hata kelele mmoja basi atafanyiwa yale mambo manne na azikwe katika kaburi za Waislamu.
Amekufa tayari. Naam,
Wanachuoni wengine wakisema hivi, yaani bimaana anasema kama mtoto amezaliwa hakutia kelele hata moja, alizaliwa kimya kabisa, huyu ni bimaana hatofanywa yale mambo manne, atastiriwa tu. Wengine wakasema hivi. Sasa ni ikhtilafu, lakini hapa araji ni kwamba wale waliosema ya kwamba atafanyiwa mambo manne walisema bin Adam, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyozungumza, yujmau khalqu ahadikum fi batni ummihi
naam, naam,
40 yawman nutfa, yani umbile la mmoja wenu la kusanywa na Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la mama siku 40, nutfa ni toni la manii.
naam, naam, siku 40 Kweli.
Kwa hivyo imeanza ile process ya kuumbwa mwanadamu.
Naam, siku baada ya siku 40.
Siku 40 ni tone la manii, alafu lafanywa hivyo tena siku 40 kipande cha damu, alafu siku 40 tena kipande cha nyama, alafu siku 40 tena kamilika abishwa mifupa, alafu akimaliza hapo malaika wanaletwa kutia roho.
Naam, naam, cha damu eh. Naam, super. Naam,
Hapa wanachuoni wakakadiria ni miezi 4 na kuendelea, ishapita miezi 4 na kuendelea.
naam, naam,
Kwa hivyo huyu ni binadamu kamili. Ashafika wakati ashatiwa mifupa, basi hata akafa kwenye tumbo akatoka ilhali ashakufa, maadamu amekamilika umbile la binadamu, unaweza kujua pua hii, mdomo huu, sikio hili, amekamilika.
naam, amekamilika yani.
Hata ametoka amekufa, anafanyiwa haya mambo manne, sababu ni binadamu kamili.
Naam. Kwa hivyo unasema kwamba akitoka amefariki na madamu yeye hana dosari yoyote, amekamilika.
Amekamilika, ni binadamu. Acha kuna lile tisha ambalo kwamba halijakamilika, halijulikani pua ni wapi, yule mambo mengine yule hafanyiwi yule.
So tunakuja hapo sasa. Kwa hivyo
Lakini huyu aliyokamilika ni binadamu huyu.
naam, anafanya mambo manne.
Kwa sababu ashatiwa roho, alikuwa ashatiwa roho.
Sasa sasa sisi hapa tuko kwenye hapo sasa kuna hawa watoto ambao wengine wanatoka kabla hawajakamilika maumbile yao, ametoka lakini hajakamilika mkono ama sikio, yani bado na hajakamilika, lakini ashatoka bado katika matumbo mama yake na ashafariki moja kwa moja.
Naam, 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 naam.
Na huku mnayoyasemaje hapo?
Sasa ile nilikuwa tuzungumzia inaitwa tisha katika lugha ya Kiswahili, asiqtu au asaqtu katika lugha ya Kiarabu, lugha ya fiqh, ni kwamba huyu hajakamilika, basi atastiriwa, azikwe tu, hatafanyiwa yale mambo ma
Naam, naam, naam. Kwa hivyo atachukuliwa tu na ile kaburi yake itakuwa tu ni shimo la kawaida,
kaburi tu, kwa sababu kaburi ni shimo.
kaburi shimo
Ile kufanya mwanandani ni khiari ya mtu, lakini kaburi ni shimo, unaweza kufanya mwanandani.
Kwa hivyo atavua nguo yule kwa sababu hakukamilika, alafu atastiriwa vile vile.
Na
Okay, kwa hivyo hayo ndio itakuwa ni ashastirika yule.
ashastirika kwa ule utukufu wa binadamu.